Kanuni yangu kusema ukweli.
Mhm.
Yaani mimi hata kama jambo litakuwa nalifanya mimi, lakini madhali litakuwa lipo ukweli wake, mimi nitasema.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo mimi nafundisha sana, na ndio maana hunikuti mimi kukashifu, kutukana wala kufanyaje.
Mhm.
Na sipendi kanuni ya kutukana, kwa sababu sisi kwa mujibu wa Uislamu tumefundishwa kwamba tuwalinganie watu kwa hekima na mawaidha mazuri, tusiwatukane.
Ndio.
Kumtukana mtu huwezi kumlingania wala kumpata kuingia kwako, kwa sababu ukishaanza na matusi tu, basi hatari ile utalokuja kuongea watu hawawezi kulikubali, japo kuwa litakuwa la kweli. Kwa hiyo mimi nawafunua watu katika maandiko, na ndio maana speech zangu nyingi sana zinadili katika vitabu vya Mungu. Situmiagi sana akili, labda inapobidi kwamba hapa kuna haja ya kutumia matumizi ya akili, naweza nikatumia, lakini kubwa sana huwa natumia vitabu vya Mungu, Torati, Zaburi, Injili na kitabu cha Qur'an. Kwa hiyo mimi kila ninachokisema nastiki sana katika vitabu vya Mungu. Kwa hiyo niwakaribishe wale ambao wanaona Bwana Sheikh Shafii upo katika njia iliyo sawa, tunahitaji kukufuata, nawakaribisha.
Ndio.
Mimi napatikana Temeke Mtoni kwa Azizi Ali. Ukishashuka kwa Azizi Ali stendi, ukisema nina shida kwenda kwa Sheikh Shafii, utakuja tutazungumza, na sio kusilimu tu. Njoo uniulize kile ambacho unachokiona wewe unakitilia mashaka, mimi nitakujibu.
Mtajibiwa. Bwana Shehe anasema mtajibiwa. Shehe, kimenileta leo swala la moja ya mwanamuziki wa kizazi kipya wa Afrika. Alikuwa anafahamika kama Burna Boy, ameweza kusilimu. Ni msanii maarufu sana, ameweza kusilimu, lakini pia ameahidi kujenga msikiti wa bilioni 3.8. Mambo ya nyuma ameyafanya mengi ambayo mengine sio ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Tunataka tufahamu mtu kama huyu ambaye ameamua kujirudi na amesema hajutii kubadilisha dini ambayo wazazi wake amewakuta nayo.
Unajua Uislamu siku zote unaingiwa na watu wenye kutafakari.
Mhm.
Yeyote anayetafakari, anaifikiria, lazima atakuwa Muislamu tu.
Mhm.
Labda mtu huyo hataki kufikiria, kwa sababu unapotazama Uislamu ni dini ambayo inaanza mafundisho toka vile ambapo unazaliwa.
Mhm. Mhm.
Yaani acha kuzaliwa, Uislamu unakufundisha toka wakati unatafuta mtoto.
Mhm.
Yaani Uislamu unayakuta mafunzo yake kwamba huyu mtoto wako ili awe katika misingi iliyo bora, kuna masharti ya kutafuta kwanza yule unayetaka kumuoa.
Mhm. Mhm.
Yaani wewe mwanamme unaambiwa utafute unayetaka kumuoa, na yule mwanamke atafute mahala ambapo anapotaka kuolewa. Hapa tazama namna Uislamu ulivyokuwa sawa. Kwa hiyo unakwambia oa mwanamke huyu, lakini mwisho Mtume akasema chagua mwanamke mwenye dini. Kigezo kinakuja kuwa dini. Unaandaliwa kutengeneza mtoto.
Ndio.
Lakini hapo hapo Mtume akawaambia wale wanawake ambao sasa wako tayari kuoa, kuolewa, anawaambia wazazi wao, akikujieni mtu anataka kumuoa binti yenu, mtazamane dini na tabia. Tazama Uislamu unakufundisha namna ya kuoa kwanza.
Mhm.
Unataka kuoa mwanamke wa jinsia hii na huyu mwanamke aolewe na mwanamume wa jinsia hii. Mmefunga ndoa. Ndani ya ndoa, wakati mnafanya lile tendo la jimai la kutafuta mtoto, kuna dua. Sijui unanielewa? Uislamu unakufundisha dua. Bwana, kuna shetani bwana. Sasa huyu mtoto wenu ili awe sawa, mimba hii ingie vizuri na mtoto anayezaliwa awe sawa, kuna dua wakati wa kufanya jimai na mkeo. Usiwe unakurupuka rupuka tukulukia. Kuna dua, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaktana. Mungu tulinde sisi na shetani. Lakini sio sisi tu, na hiki ambacho unachoturuzuku tulinde na shetani. Umezaa mtoto wako, kajifungua mtoto. Mtoto yule Uislamu unakwambia anatakiwa alindwe, unamfanyia hakika, unamchinjia kondoo ama mbuzi, unamtengenezea bima yake ya maisha. Tazama sasa, utazame Uislamu namna unavyofundisha. Kwa hiyo mtu mwenye akili zake tafakuri liulil albabi, lazima aone kwamba Uislamu umekamilika kila idara.
Hakuna mahala ambapo Uislamu haujakamilika. Ukimwona mtu anakuambia Uislamu una mapungufu, hajaujua Uislamu. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu anakaa baadaye anafikiria kumbe Uislamu dini bwana, anaamua kuachana na vile alivyokuwa navyo, anarudi katika njia iliyo sawa sawa, nayo ndiyo njia ya Uislamu. Kwa hiyo mwanamuziki huyu kitendo cha kutoka kule kuja katika Uislamu na kupromise kwamba atajenga msikiti wa bilioni za pesa, kwanza ni jambo la kumpongeza. Kwa nini? Unajua Uislamu una kawaida ya kukupangia matumizi.
Ndio.
Hale Uislamu ukiutazama raha sana, sio kwa sababu una pesa ufanye israfu. Uislamu pesa unatafuta wewe, lakini unakupangia fungu la yatima hilo, la maskini hilo, la mtu fakiri hilo, jenga msikiti, jenga madrasa, watizame walimu, watizame mashehe. Uislamu unakupangia.
Ndio.
Kwa hiyo sasa huyu mtu aliyetoka katika upande wa pili akaja katika Uislamu, kwanza amekuja katika njia iliyo sawa. Uislamu ndio njia iliyo sawa. Hakuna njia nyingine yoyote itakayompeleka mtu aende katika ufalme wa Mungu zaidi ya Uislamu. Hakuna. Ukisema Uislamu, Kiswahili chake unyenyekevu, Kiarabu tunasema ni Uislamu. Hata ukimsoma Yesu katika Mathayo 11:29 anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Liannani halimun wa muslimul qalbi. Yesu alikuwa Muislamu kindakindaki. Kwa hiyo kutoka upande mmoja kuja upande huu, huyu bwana akafanya kitu kilichokuwa bora katika maisha yake. Maana kazi za mziki ni kazi zinazoingia katika uharamu. Kwa hiyo Mungu kamwezesha huyu bwana kutoka upande wa pili na kuingia katika Uislamu. Kile alichokichuma huku nyuma huku, sheria inasema nacho kinasilimishwa, nacho kinakuwa cha halali.
Okay, sawa sawa.
Unaelewa eh?
Ndio.
Ni sawa sawa na mtu aliyefunga ndoa kanisani wakapata watoto. Akiingia kwenye Uislamu hafungi ndoa mpya, ile ile ndoa yake nayo inakuwa imesilimu. Anaendelea na ndoa yake ikiwa na mkewe, wamesilimu wote kwa pamoja.
Ndio.
Wale wale ndo Uislamu unawaruhusu, wanaendelea na ndoa yao, wala hawafungi tena ndoa.
Kumbe iko hivyo.
Yaani kule kusilimu, unasilimu wewe na ndoa yako na watoto wako, na vitu vyako vyote vinakuwa halali.
Sasa kama mmoja alikuwa ni Muislamu na mwingine alikuwa ni Mkristo, kwa hapo Mkristo akihama ndoa itakuwa halali baba.
Sasa hakuna ndoa ya Muislamu na Mkristo. Cha kwanza watu wafahamu hakuna ndoa ya Muislamu na Mkristo. Uislamu ukikaa na Mkristo hakuna ndoa, nyi bali mnakuwa mnafanya zinaa. Ndoa ni kitu maalumu kinachofungwa kwa sheria na sababu maalumu. Kwa hiyo ukiona Muislamu anakaa na Mkristo au Mkristo anakaa na Muislamu hakuna ndoa. Kuna watu sasa hivi wanajitia ujinga usiokuwa na faida kwenda kufunga ndoa bomani, hakuna ndoa. Kuna watu wanajifanya wanafunga ndoa za mila, hakuna ndoa. Ndoa ya kweli ni Muislamu kwa Muislamu. Anayetaka kuoa binti yetu wa Kiislamu sharti ya ukubali Uislamu kwanza. Na wewe unayetaka kumuoa asiyekuwa Muislamu, sharti yule anayetaka kuolewa awe Muislamu kwanza, moja katika masharti. Lakini leo dunia imefika mbali sana, hiki kitu kimeonekana cha kawaida sana. Leo mwanamme Mwislamu, mwanamke Mkristo wanakaa pamoja, wanaitana mume na mke, ni jambo limekwenda la kawaida sana. Kwa nini dunia inapotea mahala ambapo tunapoelekea? Dunia inafika katika ncha yake ya mwisho. Hili sasa linakuwa tatizo. Kwa hiyo mimi niseme yule bwana nampongeza, ajenge huo msikiti. Kujenga msikiti kuna faida.
Ndio.
Man bana lillahi masjida bana Allahu baitan fil janna. Ukijenga kwa ajili ya Mungu msikiti, Mungu anakujengea jumba peponi. Msikiti tu ukijenga wewe una nyumba zako peponi. Ina maana wewe unapata nyumba peponi ukiwa hapa hapa duniani. Ukijenga msikiti tu wewe una nyumba zako peponi bila tatizo lolote. Sasa mtu ameamua kutoa bilioni za pesa, anasema mimi najenga msikiti kwa ajili ya Mungu. Mtu wa kushukuriwa sana huyo na wa kuombewa dua, na asiishie kwenye msikiti, aje kwa watoto yatima, aje kwenye maendeleo ya Uislamu, aje kwa mashehe, yani ajipangie yeye kwamba pesa zake atafanyia jambo gani litakalompeleka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu akikupa mwisho, wewe unaitwa kuutafuta mwisho mwema. Hakuna kitu kigumu kama kutafuta mwisho mwema. Kabisa kabisa. Unaweza kujifanya wewe una swali kweli kweli, una swali, lakini mwisho wa siku mwisho mwema usiupate.
Lakini kuna mtu unaweza kumuona wewe muhuni wa kupindukia, bangi bangi, pombe pombe, lakini usishangae ukajikuta wiki moja kabla kufa na utafuta mwisho mwema anapata. Mungu ndo anapanga, yeye ndo anavyojua. Unaweza kuta teja tu, lakini mwisho wa siku mkashangaa na dumu msikitini, baada ya wiki mbili kafariki. Nini? Kaupata mwisho mwema. Kuna maisha baada ya hii dunia, tusijidanganye. Ila kuna pepo na moto. Uzuri wake maisha ya huko hayana sehemu ya kuyatafuta isipokuwa duniani. Ukifeli duniani kutafuta pepo, umefeli maisha yako ya dunia. Ukifa hali ya kuwa hujapata pepo, hakuna best loser baada ya kufa, wala hakuna makaburi ya wazembe wajanja wakasepa. Kila mtu ana siku atakwenda kaburini, atakwenda kujibu dini ya Mungu duniani aliifanyia nini. Sisi tunakuwa wabishi sana, haswa vijana wabishi sana wakitajua swala la kufa. Mlinganie utakavyomlingania, hawezi kuelewa, hawezi kuelewa. Na yeye anahisi kufa ni mtu kakipola, alafu unanyosha barabara. Pola kimbilia ndani ndani kwa atakuona nani? Yuka kitafuta kifo. Basi hata wazee ukiwaambia mzee Saidi kafa, atakuuliza alikuwa anaumwa nini? Sukari bwana. Kahangaika South Africa, Marekani, sukari imemuondoa. Mtu anajilita. Ndio maana mimi mwenzio katika maisha haya, soda, juisi, aka kila asubuhi nafanya mazoezi. Kwa nini? Anajitoa kwenye tatizo lilomfanya mwenzie afe. Osmani kafa nini? Boda boda bwana. Kapanda na dereva wake, basi sembe limewapitia wote wamekufa. Anakuambia kwenye maisha yako shayako na mimi napanda boda boda. Mimi sipandi boda boda, wale sio madereva, ndio maana tunakufa. Wanasahau siku ambazo unapuliziwa roho katika tumbo la mama yako. Siku 120, masaa 2881, dakika 172,800, wastani wa sekunde 10,364,000. Kuna mkataba unaingia we na Mungu wako wa kuishi duniani miaka mingapi na kutosha kukaa duniani. Wapo walioingiza 50, wapo walioingiza 60, wapo walioingiza 70, wapo walioingiza 30. Kila mtu kaingiza muda wake, katia saini kabisa, mi muda wangu wa kukaa duniani utakuwa miaka mingapi kisha nitarudi. Ndio bwana kaona anautafuta mwisho mwema. Ukiona mtu anatoka kwenye mziki anasilimu, huyo anatafuta mwisho mwema na Mungu atampa mwisho mwema, kwa sababu anatoka katika mahala pabaya anakwenda mahala pazuri. Ndiyo kazi ya Bwana Mtume Muhammad, wadaian ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira, analingania watu kwa idhni ya Mungu, alafu nyie ndiye taa yenye kuangaza. Anawatoa watu upande wa kushoto, anawaingiza watu upande wa kulia. Na mimi ndo kazi yangu, na watoa watu katika giza wasiloweza kutambua, na wafundisha warudi katika nuru ya Uislamu, warudi katika nuru ya Bwana Mtume Muhammad, ili twende tukakae Firdaus na Bwana Mtume tukale kuku.
Naam. Sasa shehe, licha ya msanii huyo kuingia ndani ya dini ya Kiislamu, watu wanataka kujua tofauti na yule ambaye anajua kabisa hapa nilikuwa nafanya kosa na ni Muislamu, yule alikuwa sio Muislamu kaingia, lakini fedha zake alizichumia si halali, na huyu alikuwa anajua fedha zake alikuwa anazichumia si halali, lakini pia naye anataka kufanya jambo kama alivyolifanya huyu, kujenga msikiti. Watu hao wako sawa?
Ikiwa utakubali kwamba mimi nilikuwa nafanya makosa, nimeamua kutubia mbele ya Mungu na sitorudi tena kule, unafanya tu wala hamna shida. Ikiwa utakubali katika moyo wako kwamba mimi sasa hivi nimeamua kuachana na yale mambo, narudi katika twaa ya Mungu, ukweli wa kurudi, wewe utapata tu thawabu zako wala hamna shida, lakini usirudi tena kule. Isipokuwa isiwe una bado huko huko alafu unajifanya kujenga msikiti. Wewe utakuwa upati kwa sababu bado umezama katika lile jambo baya. Kwa hiyo msanii huyu ambaye ametoka kwenye Ukristo, ameacha mziki, amekuja kwenye Uislamu, yeye anakuwa mbora zaidi kwa sababu katoka katika mifupa isiyokuwa ya Kiislamu, ameamua kuusoma Uislamu, alafu anakuja kuufanyia kazi Uislamu. Huyu anakuwa bora kwa sababu katafuta mwisho mwema. Lakini wewe Muislamu unajua kabisa kwamba hii ni haramu. Unajua kabisa hii ni haramu, lakini unaamua kufanya, alafu unakuja huko, dhambi zako zitakuwepo kule mpaka uzifute. Sio, umeelewa? Lazima ufanye kitu cha kumwomba Mungu msamaha ili Mungu akusamehe kule ulipokuwepo. Kama hukuomba msamaha, maana dhambi zako zinaendelea kuwepo. Lakini ukishaamua mimi natoka, natubia mbele ya Mungu, kweli wa kutubia, Bwana Mungu ana bifu la kuendelea bwana. Wallahi Mungu sio mdengereko wala mzalamu.
Kwamba tunasema ndo tunalo hapa tumeleka moyoni alitoki. Mungu ukimwasi, ukimwomba msamaha na kukubalia, maisha yanaenda. Mungu angekuwa na bifu, sisi tungepata riski kwa maasi tunayoyafanya. Wewe upewe kutoa riski, kuna watu utawanyima. Wapi kabisa, watu wana madhambi hatari, lakini Mungu anatoa riski tu, kwa sababu wote waja wake anatoa riski. Ndio maana nasemaga hana bifu la kuendelea. Unamwasi Mungu, unamuomba msamaha, Mungu anakusamehe, unapeleka gurudumu mbele. Ndio maana nawaambia vijana siku zote, mashehe wasikukatisheni tamaa, hususan masela niwaambie wasikate tamaa. Kuswali tabu sio mchezo. Kipindi wanachokupata kuswali waende kuswali, na sio ukija msikitini tunakutia nondo. Wewe utakaa wiki mbili wiki tatu, Mungu atakunyoshea tu, utakuja kuswali moja kwa moja. Lakini mkianza kuwasikiza mashehe sijui hivi, watakupotezeni hawa. Wallahi mimi nakwambieni kuswali shida. Ibilisi anakaa sehemu ya kuswali si mchezo. Yaani wewe uendi kuswali ibilisi. Sometime wadhana inapigwa unajikuta umekaa tu, kumbe muda wa swala tayari. Mwingine anakaa nje hapo, mnaenda kuswali unarudi unamkuta hapo hapo. Ibilisi kamkamata yule, anatakiwa dawa. Anafanya, tunamfanyaje dawa? Namwambia kipindi unachopata weka swali. Ukikikosa we sawa, lakini usiache kuswali kwa sababu umekosa kipindi. Ila usiache kuswali eti kwa sababu mimi nimekosa kipindi. We endelea kuswali. Endelea kuswali tu. Mungu atakusamehe, na wallahi ipo siku utajiona kwa nini mimi swala naikosa. Na sio ukija msikitini nondo, ukija msikitini nondo, ukija msikitini mondo, we mwenyewe unanyoka. Kuna mkamilifu katika dunia, sote tuna dea dea tu, ila tunamuomba Mungu atupe mwisho mwema basi, tusitiane motoni.
Kabisa.